Mimi nimeshamaliza mchezo huu kwani ni kawaida yetu sisi kushinda. Sisi tuko bora. Kila idara tumetimia. Tuko kwenye kiwango chetu. Jezi muda bado kwa sababu sasa hivi niko kazini ndio maana sijaamua kuvaa jezi. Pindi nitakapoenda kuangalia pambano ndio nitavaa uzi wangu.
Labda leo utabiri wako magoli
Utabiri wangu mimi nimeshinda.
mangapi?
Nashinda bao 4.
Mchezo wa leo kweli kweli, yani mchezo ni mgumu sana. Mchezo wa leo ni mgumu sana. Lolote linaweza likatokea. Aidha Yanga anaweza akashinda, aidha Simba.
Na lakini Simba imekuwa ina performance nzuri sana. Uhisi kama ikawa wao wakawa na nafasi kubwa ya kupata matokeo.
Na ni kweli anaweza akashinda. Kikweli Simba anapocheza, Simba anacheza, kacheza kweli, kaenda mpaka klabu bingwa.
Ngoja.
Kaenda klabu bingwa kweli, kacheza vizuri, sikatai. Ni mpinzani wangu anacheza vizuri. Lolote linaweza likatokea. Anaweza akashinda ama Yanga akashinda.
Bao 4 kwa 1 na bao lao watakalofunga nitafungwa na Yakuba. Ndio atakayefunga bao la kufutia machozi. Wakati mabao ya Simba atafunga Mugalu bao 1, Chama goli 2, Luis Jose Miquissone goli 1.
Kikweli Miquissone ananipa pressure. Ni mchezaji hatari sana. Yule kikweli hata unapoenda kucheza naye,
Sema Simba oe! Simba oe!
unapoenda kweli timu yoyote inayoingia uwanjani, kikweli macho yote namwangalia Miquissone, namwangalia Chama.
Simba oe! Sema Simba oe!
Siwasifii labda kikweli labda naikubali Simba. Mi kweli niko Yanga, lakini ni mchezaji ni hatari.
Onyango ni beki wa Afrika. Hakuna mtu asiyojua. Huyo atakayembeza Onyango huyo ni mnafiki. Kispoti na kimchezo Onyango ni beki wa Afrika. Nadhani mwandishi yule una habari nalo. Sawa.
Huyo ambaye Miquissone na Chama, kama utaweza kweli kuwadhibiti hao watu wawili, kweli game yako inaweza ikawa nzuri.
Na kwa upande wako wa Yanga unafikiri mchezaji gani ambaye anaweza akafanya vizuri leo?
Leo kikweli Tuisila Kisinda anaweza akawa yuko vizuri pale katikati, Faisali na Mkoko pale na hapa watu na Saido wanne.
Amini ni sana kulingana na kikosi tulicho nacho. Na sio kikosi tu, na taaluma pia. Simba ni chuo cha mpira Tanzania.
Huku beki sina shaka nao. Yoyote atakaye akae Ninja, sana sana mimi napendelea akae Ninja na Lamine Moro.
Unaongea ukiwa na wasiwasi?
Sina wasiwasi wowote, najiamini brother. Niko yani najiamini kabisa, sina wasiwasi wowote.
Hebu ngoja.
Tuna uhakika nalo hilo. Hakuna asiyojua.
Mashabiki wa Yanga unawaambiaje?
Mashabiki wa Yanga mimi nawaambia tu wajiandae kupokea kilio. Leo tunamchukua mwali wetu tunaye.
Na kama mkitokea mnapoteza itakuwaje?
Brother, mimi na uhakika 99% ya kushinda mchezo huu. Iwapo wakipata bahati sana wakidraw ni wafanye sherehe.
Naam.
Hebu ngoja tafadhali, hebu naomba usongeze, hebu tulia tukuangalie roho heartbeat.
Tulia kwanza. Naam. Jezi kweli sijavaa, ni uamuzi wangu nivae ama nisivae. Kwa hiyo kuna mawili. Lolote linaweza likatokea.
Yaani wakidraw wafanye sherehe. Ila mimi nikidraw kwangu mimi ni hasara kulingana na kikosi nilicho nacho. Haiwezekani timu bora Afrika ukadraw na timu kama Utopolo.
Unafikiri mchezaji gani wa Simba leo atakaye perform vizuri kwako?
Mchezaji atakaye perform vizuri wa kwanza kabisa ambaye hajawahi kupoteza mechi hata moja kwa kuperform, Mohamed Hussein Zimbwe, akifuatiwa na bwana mdogo kutoka hapo Msumbiji, sawa, Jose Luis Miquissone. Mwalimu wao Clatous Chota Chama. Lazima watu wa perform. Hawajawahi kuwa na mechi mbovu hata siku moja. Nadhani wenyewe wanajua.